Vipi mpenzi wangu?
Poa tu baby.
Mzima?
Mzima nimekumisi sana. Afu mimi sipendi kukaa na wewe kizuizi.
No, kuna mtu nachati naye maybe, kuna mshikaji wangu nachati naye.
Sitaki. No baby.
Okay, fine, niache niambie mpenzi wangu.
Niambie. Poa.
Je, nimekumisi sana.
Mi pia nimekumisi mpenzi wangu.
Muda mrefu sijakutana na wewe unajua sasa. Leo tumemeet huku sehemu hizi labda piga piga hivi tukaongea vitu vingi sana.
Mi pia mpenzi wangu nimekumisi sana. Ndio maana ulivyoniambia nitoke tuje tuonane. Nikatoka yani haraka sana na vitu vingi yani nilikuwa nafanya lakini sikuona vina umuhimu.
Ila pipi mimi pia nilikuwa na sababu kuna vitu ni kwamba viko sawa, ndio maana uko umechelewa maybe. Unajua nimekumisi sana.
Ndio maana nakupendaga baby.
Vipi?
Baby, angalia kule.
Vipi mkuu? Kuna shida? Eh?
Basi tuachana naye.
Ngoja kidogo na ngoja kwa kidogo naongea naye.
Basi tuachana naye mpenzi wangu.
Hawa unajua wanakuwa muda mwingine wamechanganyikiwa. Ngoja kidogo naongea dakika moja mpenzi wangu. Wa vipi? Baby unamjua huyu?
Hapana, simjui.
Pota.
Tuko wapi hapa?
Tupo duniani.
Duniani?
Eh.
Jiwe liko wapi?
Kwani wewe una jiwe?
Hapana.
Mimi najua jiwe utakuwa nalo wewe, kwa sababu mimi nakuja kuamka nipo peke yangu na tulipotea wote.
Tuondoke tutafute jiwe.
Ondoka. Devi, ulijua kama sitojua kama utakuja dunia hii kufanya uhalifu?
Njoo unikamate kama unaweza.
Hizi nguvu kazitolea wapi?
Mkuu.
Nyanyukeni. Mbona mmechelewa?
Tekboy na Pota, nimewaita hapa kwa ajili ya kufanya kazi moja. Nataka muende kwenye ulimwengu mkatafute jiwe. Hilo jiwe ndani kuna roho ya malkia wenu, na limepotea miaka mingi sana. Naomba mwende ulimwenguni mkalitafute lijiwe na mniletee hapa. Tekboy una uwezo mkubwa kusafiri ulimwengu na ulimwengu. Basi shirikiana na Pota muweze kulipata lijiwe na kurudisha hapa. Na kumbukeni, katika ulimwengu kuna vitu vingi sana, inawapasa muwe makini sana.
Nyie kina nani? Nyie kina nani?
Sijategemea kumuona Malkia Jiwe akiwa kwenye hali hii.
Hata mimi pia, kwa sababu mpaka saa yangu imetuleta hapa, nilitegemea kuona Malkia Jiwe tulichukua na kuondoka.
Sasa tunafanyaje?
Niachie mimi.
Sawa.
Niambie shoga yangu.
Kuna kitu kinanikera katika moyo wangu.
Ni kitu gani hicho?
Kuna mdada fulani hivi hata eleweki, kamwangalia kaka yangu, yani mpaka elewi.
Ni mdada gani huyo?
Sala.
Sala? Ni Sala kule juu hapo?
Sala ndio kule juu, dadake na Lameki. Mfupi mfupi hivi ana mitege mitege, nywele zake sijui poje poje, yani sijui tunamuonaga.
Aha, ni Sala kapale juu.
Ndio yule kule juu yule.
Nishawahi kumuona mara moja.
Anamng'ania kakaangu, yani kakaangu hataki kuambiwa, hataki kusikia chochote. Sijui kampa dawa gani.
Mapenzi yana nguvu, tuache hapo hapo.
Wewe.
Usifuatilie mapenzi ya watu.
Shoga yangu hata kama hivyo pale naye kazidi. We vipi? Shoga yangu ndo huyu. Namng'ang'ania kakaangu.
Jamani, samani yangu.
We koma. Sio ifi yako mimi. Sio wanielewa. Sina ifi kama wewe. Na bado utakimbia sana mwaka huu muone kwa miaka vipi msitu wa Chombe. Hivyo shoga yangu unamuelewa kweli huyu?
Achana naye, asikuumize kichwa shoga yangu. Hey, mbona imeenda?
Hey!
Yaani ndugu yangu, kuja kote nimekuletea zawadi, hii ndio zawadi. Ah, hujaachaga mambo yako na wewe.
Hiyo keki amepika mama. Unajua mama yangu anavyojua kupika keki.
Sema fundi.
Keki unakula unaisikia mpaka huko.
Ila mimi naisikia huko.
Sawa. Sasa bwana, mi bwana, ujio wangu hapa bwana leo ni tofauti na jio nyingine zozote ambazo unazijua hapa duniani.
Sasa habari.
Yaani ujio wangu leo umekuwa ujio mpya kabisa. Yaani ujio wangu mimi leo ni special my king. Bwana mimi unisamee tu kama nitakuwa ninakosea. Sawa?
Mimi nakufahamu wewe. Ushaanza kushuka. Yaani ushaanza kushuka hapo, ukiona mgambo linalia ujue kuna nini?
Na jambo ndio.
Kuna jambo. Sasa mimi nakujua wewe. Ushaanza mambo si nisamee, si nini nini. Kwani ushai kuja kuomba chumvi hapa mimi nikakunyima?
Hapana blaza.
Ushai kuja kuleta tatizo lolote mimi nikakukatalia?
Hapana, hujawahi.
Sasa ushaanza sasa ndugu ndugu, mimi nimekosea wapi?
Naomba nikwambie kitu. Yaani hichi ninachotaka kukizungumza, kama nitakuwa nakukosea ndugu yangu, naomba unisamehe. Kwa sababu yani kitu ambacho nataka kuzungumza kinaweza kikakufanya ukawa na hasira, unaweza ukaning'ata mara na labda unaweza ukanilambalamba ukachukua juu ukanipiga nalo la kichwa. Sasa mimi sitaki tufikie huko. Naomba msamaha mapema ili mambo yawe sawa. Au sio ndugu yangu? Sasa mimi sema kweli, nimeshakuwa mtu mzima, nahitaji mwenza, nahitaji na mimi kitanda changu kile usiku kiwe kinafanya chiku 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 hata kidogo. Maana nimechoka kulala mwenyewe nikilala kama mgomba. Kwa hiyo mimi nikaona bwana nitafute mwenza. Sawa? Na katika kutafuta mwenza ndugu yangu, sitaki mimi na wewe kesho tukawa maadui. Umeona? Tukawa maadui ukanikuta kichochoroni nimembananisha.
Umembananisha nani? Mimi najua unakuja sijui tuende sijui sehemu tukatoe.
Sasa
Unambananisha nani?
subiri sasa nikwambie. Mwenda pole ajikwai blaza, nisikilize.
Haya, twende taratibu sasa.
Ndio tunaenda sasa hapo. Mimi sema kweli, moyo wangu kuna sehemu umegota, yani umenasa kwenye ulimbo. Yaani nashindwa hata kutikisika, yani kamoyo kameshikwa hivi kamoyo kangu. Yaani moyo wangu mimi umedumbukia kwenye nyumba yako au humu ndani kwako. Nampenda sana mdogo wako. Yaani nampenda sana mdogo wako. Sometimes hata nisipomwona kwenye glasi, namuona kwenye ugali. Yaani mdogo wako kwangu amekuwa, yani sijui amekuwaje, yani ameuteka moyo wangu. Ndio maana nikasema kabla sijafanya chochote nije kukwambia. Umeona? Afu zeni wewe ukinikubalia ndio niende labda nimapproach hivi, nimwambie jinsi gani mimi nampenda.
Yaani hata mpaka hizi keki zako zilikuwa nishaanza naona chungu sasa. Kwa sababu nilijua tayari, kumbe bado. Kumbe hata kumwambia hujamwambia.
Mi si unanijua bwana mimi.
Mimi nitakujua umenidhalilisha kabisa. Wewe umeshanizunguka tayari, umemaliza. Kumbe bado.
Nikifanya hivyo brother nitakuwa nakukosea. Ndio maana ndio.
Sasa changamoto inayokuja hapa ndani pana changamoto. Huyo mtu unayemtaka utamuweza?
Mimi nishazivika mabomu mimi. Acha nilipukie.
Unajua anatumia visimu vidogo vidogo hivi. Ndio huyu mdogo wangu. Vidogo anatumia kisimu cha kitochi. Utamuweza? Ni wale wa moja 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 moja. Yaani ni bonge la kiswaswadu. Sasa utamuweza?
Au ndo kila siku mbili tatu unakuja kuniletea mimi hapa?
Nitajikaza kiume, yani nitajikaza. Nitasema hata kama akiniumiza nikimkuta kichochoroni amesimama na jamaa, napiga moyo konde nasema I love so much Sala.
Unajua kabisa kila siku nakwambia wanawake wembamba ni wakorofi. Na huyu mdogo wangu ni mwembamba. Kwa hiyo nakutahadharisha mapema. Kabla sijafanya chochote, katafute mali kwanza ulete. Nione mali hii hapa, una uhakika mipango mingine itaendelea. Sababu mimi nakujua wewe.
Sasa ninatafuta
Unaweza ukaniingiza mpaka choo cha kike rafiki yako.
sawa, natafuta mahali mdogo wako akinikataa
Hawezi kukataa, mimi si ndo kaka yake. Mimi namjua yule. Cha msingi tafuta mahali nione mali hii hapa. Tunaandika barua tunashauriana, ndio unakuja kuileta. Hivyo yani, sawa?
baba Sala.
Ya, baba Sala.
Kwa hiyo nikute baba mkwe au shemeji?
Baba Sala mimi baba mkwe. Hapo ishaingia ukweni tayari.
Mkwe gani mdogo hivyo? Mkwe hata mvi una?
Nitakuwa sikuozeshi sasa.
Hamna yeah.
Oh. Unakuja unaniongaonga na keki hizi kumbe unaona jambo lako bwana.
Kaka! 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 James! Kaka James! Wamemuua.
Taratibu kwanza, James kafanya nini?
Kaka James.
James nini?
Kaka amemuua. Wamemuua.
Wamemuua? Wamemuua?
Kaka. Kaka amemuua.
Sasa unieleze vizuri, aliyemuua ni nani?
James kaka.
Nani kamuua? Eh? Sala. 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 We Sala.
Nyinyi. Namtafuta Sara.
We kaka, hiyo ndo salamu au?
Salamu? Salamu ndo nini?
We kaka vipi? Yaani mimi labda unataka namba ya simu, kumbe unamuulizia yule mda ambaye ni mtu mfupi yule.
Huyo mtu mfupi ndo namuulizia. Namtaka huyo mtu mfupi huyo.
Pishana huko nyuma. Nyuma huko.
Jua liko wapi?
Aise, naomba umwachie mdogo wangu. Kaka blaza samahani, naomba unishushie dada yangu huyo.
Jua liko wapi?
Nishushie huyo mdogo wangu, ndio tumebaki peke yetu, si wenyewe wawili.
Nakuuliza jua liko wapi?
Eh? Haki ya Mungu naomba nishushie mdogo wangu kwa sababu yaani mimi hapa hata sielewi, wamekuja watu wawili. Yaani mmoja kama amevaa miwani hivi, mwingine hata sielewi, sijui. Nishushie tu mdogo wangu mimi. Eh? Shusha bwana blaza, mshushe.
Wai!
Naweza kukuuliza kitu?
Bila shaka unaweza kuuliza.
Wewe ni mzuri, mrembo, unavutia. Devi, Devi, Devi.
Hongera sana tena kwa kunipata. Hivyo uchoki tu kunitafuta.
Siwezi kuchoka kutafuta wewe kwa sababu jukumu langu mimi ni kukamata wewe na kuondoa uhalifu unaofanya.
Unadhani katika ulimwengu huu unaweza ukaniangamiza mimi? Katika ulimwengu huu na nguvu nyingi sana kukuzidi wewe.
Unadhani ni wewe tu mwenye nguvu peke yako katika ulimwengu?
Nimekusubiri sana. Bora sasa hivi umefika. Fuate.
Najua unashangaa kwa nini umetokea peke yako, si ndio? Na najua nilitakiwa kutokea mwaka 2060 wewe pamoja na Tech Boy. Relax. Kaa chini. Nitakwambia kila kitu. Umegoma kwa kazi, ndio? Jibu ni hili. Huu ni mwaka 2024. Na katika mwaka huu Tech Boy amekufa.
Amekufa? Na kivipi mwaka 2024 akati tulitakiwa kurudi mwaka 2060?
Mimi najua kila kitu.
Je, wewe ni nani?
Mimi ni Mr. Okoko. Naweza kwenda mbele ya muda kabla muda hujafika.
Kwa hiyo unataka kuniambia ujio wetu na ujua?
Ndio, na kuna mtu nimemtuma mwaka 2020. Kuna mtu ameenda kumkamata. Na sasa yuko njiani kurudi.
Nilikwambia wakati huu huwezi kunikimbia tena.
Pota, nitakufungulia poto ya mwaka 2020. Kuna mtu anaitwa Mr. Ephraim. Utaenda utakutana naye huko. Mwambie umeagizwa na Mr. Croc.
Nitawezaje kumpata na wakati mwenzangu sipo naye?
Utampata. Ila kama hujampata, basi yeye atakupata.
Umewezaje kufika hapa? Nakuuliza tena, umewezaje kufika hapa? Amekuagiza kitu gani?
Ameniambia unajua jiwe lilipo.
Hem, tazama katika mfuko wako. Mtafute mwenyewe jiwe kwa kufuata mng'ao, au mwenyewe jiwe atakutafuta.
Nalihitaji hilo jiwe.
Nakuamuru. Nenda nyumbani kamwambie baba, siwezi kurudi kwa sasa.
Lakini malkia wangu.
Narudia tena, ondoka kwenye ulimwengu.
Bro,
Yes, master wangu.
kipindi kirefu sana nilikupa kazi ya kumkamata Devi na umefanikiwa vizuri. Kuna kazi nyingine nataka nikupe
Nakusikiliza chief.
na nina imani utaifanya kwa kipindi kifupi sana.